Maji karibu, hizi ni taarifa za Darubini Wikendi. Shukran kwa kuchagua taarifa zetu. Mimi ni Kamchemenza. Mtazamaji, karibu tuende nalo hadi tamati. Moja kwa moja ni kwamba muungano wa maaskofu wa kanisa Katoliki nchini kwa mara nyingine umetoa wito kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kulainisha maswala yote ili kuepusha kasoro zozote wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Na jinsi mwanahabari wetu Wycliffe Okech anavyotuarifu kutoka Kisumu, maaskofu hao walihimiza tume hiyo kuwazingatia wapiga kura zaidi kwenye uchaguzi huo na kuhakikisha matokeo ya mchakato huo yana usawa, halali na yanayoweza kuthibitishwa.
Zikiwa zimesalia siku 57 kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti, kanisa limetoa wito kwa tume ya IEBC kulainisha masuala yote tayari kwa uchaguzi huo uliosubiriwa kwa hamu. Muungano wa maaskofu wa kanisa Katoliki nchini umehimiza tume ya IEBC kulainisha sajili ya wapiga kura ili kuhakikisha ni wapiga kura waliosajiliwa pekee watakaoshiriki kwenye shughuli hiyo.
Part of the mandate of IEBC is to conduct civic and voter education. Given the time constraint, we believe it is urgent that IEBC embarks on an effective voter education. It is very important that communication from IEBC be clear and keeping the voter fully informed of what is required of him or her.
Askofu Mkuu Maurice Muhatia wa Dayosisi Kuu ya Kisumu alihimiza tume hiyo izingatie maslahi ya wapiga kura na kuwasilisha matokeo halali ya uchaguzi.
Our democracy is made meaningful if we respect every voter by listening to issues that the voter is interested in and by ensuring the process through which a leader is elected is genuine.
Wakati huo huo, Askofu Mkuu Muhatia alitoa wito kwa maafisa wa serikali kutoegemea upande wowote kabla ya uchaguzi huo mkuu ili kuepusha kutoridhika kwa upande wowote wa kisiasa.
Using voters as objects to achieve an end is not the way to promote human dignity. Using misfortunes and funerals to drum up personal gain is demeaning. Please, we ask aspirants and those aspiring for leadership to keep away from people's misfortunes and especially funerals in advancing their interests.
Wycliffe Okech, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Kisumu.